Zaidi ya asilimia 15 hivi ya wananchi wetu wanategemea hii bahari kwa uvuvi, kwa burudani na starehe. Kwa hiyo tuna kila sababu kuhakikisha tunashirikiana na TFS na wadau wa maendeleo, wadau wa uhifadhi, kuhakikisha mikoko hii tunaihifadhi, tunailinda na kuitunza kwa nguvu zote, kwa sababu kupitia ardhi hii oevu, kupitia uhifadhi uliokuwa mzuri zaidi, tunatengeneza ajira, tunatengeneza mapato, tunatengeneza lishe, tunatengeneza afya zetu. Nitoe maelekezo kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa pamoja na watendaji wa kata kwenye mitaa hiyo na wananchi kwa ujumla, tuchukulie kwa uzito swala la uhifadhi wa ardhi oevu kwenye haya maeneo. Tusijiangalie sisi tu, tuwaangalie na wengine, maana kumekuwa na mtindo wa baadhi ya wananchi wetu kujiangalia tu wao wenyewe. Hapa ilikuwa ni sehemu ya mikoko na ilistawi tu vizuri, lakini kwa sababu ya watu wachache pengine wasiojua faida kubwa ya uhifadhi na utunzaji wa haya mazingira, wakaamua kuja kukata hapa. Basi iwe ni marufuku kwa wananchi wote kwenye haya maeneo kwa kukata miti hii ya mikoko, kwa sababu ni miti ambayo tunapaswa wote kuilinda. Akitokea yoyote yule anaharibu hiyo mikoko kwa kuikata au kufanya shughuli yoyote ile ambayo itahatarisha ustawi wa hiyo mikoko, tuchukue hatua za kisheria.
Hifadhi ya misitu ya mikoko ni hifadhi kwa ajili ya viumbe hai, ni husaidia jamii hasa za pwani katika kujipatia kipato, lakini hifadhi hii husaidia katika kuhifadhi fukwe kutokana na dhoruba za bahari. Lakini hifadhi hizi husaidia sana usalama wa chakula kwa kuwa inao uwezo mkubwa wa kuhifadhi hewa ya kaboni. Kwa maneno mengine, misitu hii ya mikoko inasaidia kwa kiwango kikubwa katika kuhimili mabadiliko ya tabia ya nchi. Bado kuna changamoto nyingi ambazo zinaikabili mifumo ekolojia hii, ambazo ni pamoja na uvamizi na kutoweka kwake. Sababu za kutoweka ni nyingi, kuna sababu za kibinadamu, kuna na sababu zingine za kiikolojia. Na tafiti zinatuonesha kwamba takriban miaka 40 hivi kati ya mpaka inakadiriwa kadiri ya asilimia nusu ya mikoko yote duniani inaonekana inatoweka.